Naitwa Padre Jude Masawe wa shirika la Wasalvatoriani. Kwa sasa ndio paroko hapo, ni parokia ya Lupaso Mtakatifu Teresia, parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Niseme labda machache kuhusu navyomfahamu marehemu Mzee Benjamin. Marehemu Benjamin, tabia yake ukiichukua ilivyo inaakisi sana tabia ya marehemu baba yake mzazi Mzee William Matwani. Ni kwa nini naanza na William Matwani nisianze na Benja? Mzee William alikuwa katekista hapa, na kanisa hili kwa asili halikuwa hapa kwanza. Lilikuwa limejengwa sehemu fulani karibu kilomita 1 zaidi kutoka hapa, likahamishwa likaenda pembeni kidogo. Wakati wa kulijenga na kuhamia hapa, katekista wa kwanza na mwalimu wa kwanza alikuwa ni Mzee William Matwani ambaye ni baba mzazi wa rais mstaafu Benjamin. Na katika parokia hii, kati ya makatekista maarufu wanaokumbukwa ni huyo Mzee William. Tabia Mzee William kwa nilivyomfahamu, alikuwa ni mtu wa kupenda dini, alikuwa ni mtu wa kupenda haki, na alikuwa ni mtu ambaye yuko wazi. Akisema ndio yake anamaanisha ndio, hapana yake anamaanisha hapana, sio ya kuzunguka zunguka, kudanganya. Akikosea anaomba radhi na anakiri kwamba nimekosea, mradi muonyeshe amekosea. Kwa hiyo ukija kuangalia wazo la Benjamin marehemu la kusema ukweli na uwazi ni moja kwa moja tabia ya baba yake. Sasa twende kwenye huyu tunayemzungumzia Benjamin William Mkapa, rais mstaafu.
Benjamin.
Yeye ni mzaliwa wa kijiji cha Lupaso, na hiki kijiji kwa asili kilikuwa ni Mtojo. Jina Lupaso lilikuwa kama jina la utani, Lupasolo. Kashfa gani hii? Inatokana na jiwe moja liko kule kwenye kona ambalo lilikuwa pana lakini juu likawa jembamba. Chifu mmoja akapita akiwa anaomba, kulikuwa na njaa, akapita kuomba eneo. Alipofika kwenye jiwe lile akashangaa, kashfa gani hii? Mungu anayeweza kuumba vitu alafu aombe kitu cha namna hii chini kitako kubwa juu. Likaja neno Lupasolo. Asilia ni Lupasolo, sio Lupaso,
Pasolo kwa Kimakua ni kashfa gani?
sio Kiao.
Kiao.
Kashfa gani hii? Kwa hiyo likawa kama utani, na kijiji asilia ilikuwa ni Mtojo, ni karibu kilomita 2 kutoka hapa, lakini baadaye taratibu hapa pamekuwa na ndio ikaja kijiji cha Lupaso. Sasa alizaliwa hapa, akasoma shule ya msingi pale Lupaso, na baada ya hapo ameendelea na masomo sehemu mbalimbali. Tunavyomfahamu sasa akiwa mtu mkubwa, alikuwa ni mtu wa kumpenda Mungu. Licha ya kuwa rais, alikuwa akija hapa haachi kusali hata mara moja, daima anajitahidi kuja kusali. Alikuwa ni mtu aliyeheshimu viongozi wa dini. Pamoja na urais wake, mbele ya viongozi wake wa dini alikuwa na heshima. Aliwaheshimu pia viongozi wa familia. Kama kawaida tuna desturi zetu na machifu na nini, aliwapa heshima zote zilizostahili. Na hivi hakuchanganya dini na siasa. Ilipokuwa siasa alitekeleza wajibu wake wa siasa, ilipokuwa dini alitekeleza wajibu wake, kusali, kulipa zaka, na hata kwenye jumuiya alitambulika. Alikuwa ni mtu wa kupenda ushauri. Na hivi hata alipokuja mara nyingine alikuja kumsalimia paroko, na mara nyingine alituita nyumbani kwake, tulienda na alijaribu kupata mawazo yake yale yanayohusu dini. Yanayohusu siasa alibaki ya siasa, ya dini alipenda kuuliza ushauri pia. Na kwa hivyo alikuwa ni mtu anayependa hivyo. Lakini pia kitu kingine ninachomfahamu nacho mimi kama paroko, kati ya mambo ambayo mara nyingi aliniomba, nilikuwa paroko hapa miaka 6, nimeondoka, sasa nimekuja kwa muda tu. Kwa muda niliokaa naye alipenda maadili, aliniomba sana kusisitiza maadili hasa kwa vijana na watoto. Hili alipenda. Alipenda elimu. Na kwa namna hii mara kadhaa alipokuja alijaribu kuniuliza chekechea bado ipo, na aliniomba sana ile chekechea isife, na bahati nzuri bado ipo mpaka sasa. Lakini pia katika kwake kupenda dini Alikarabati kanisa, tutaona huko ndani kanisa tunavyoliona linavyoonekana ndani ni matokeo ya majitoleo yake. Alitoa kama sadaka yake, tulimuomba ametoa, na tarazo tunayoiona na rangi tunayoiona ni yeye alifanya kama mchango wake katika kanisa. Halafu pamoja na hilo pia, mara nyingi aliniomba sana kujaribu nikiwa paroko, kujaribu kusisitiza watu kuwa na umoja, kusiwe na kudharauliana, kutenga. Naye mwenyewe kwa kweli alijitahidi, hakudharau na alitaka sana tuwe na umoja, hakujali ni hatua gani, ni kabila gani na nini. Kwa hiyo kwa mambo hayo ya kuwa wazi, alikuwa mpole, japo wengi walimfahamu kama mtu mkali, yeye kama yeye hakuwa mkali. Kwa pale ambapo mliongea, mlikuwa wazi, alikuwa ni mtu mpole kupita maelezo. Alikuwa mkali tu pale alipoona mambo hayakwenda. Ndivyo tulivyomfahamu, na hata tulipoongea naye tulikuwa na nafasi nzuri hata kucheka na kadhalika. Huyo ndio ndugu Benjamin William Mkapa, rais mstaafu na marehemu ambaye tunamwombea.
Kuna hii shughuli ilifanyika, naambia kuna jambo moja kubwa lilifanyika mwaka 2014 alikuja hapa kuzindua.
Kwa kweli ni kweli swali hili la kuzindua ningeomba niliachie baadaye. Huyu alishiriki katika hatua zote pande hapa, ningemwachia baadaye angeweza.
Karibu tuingie ndani utuoneshe kile ambacho unasema. Ndio, unaitwa padri nani?
Ninaitwa Padre Phineas Godfrey Amlima, lakini basi kwa heshima kubwa naitwa Akundi Limwe Mwenye.
Kundi limwe mwenye, ikiwa na maana gani?
Akundi Limwe hili ni la heshima sana kwa baba yangu, na mimi kwa kutokana na heshima yangu na hadhi yangu basi nilipewa hiyo ya umwenye hii.
Huyu ni lile la uchifu hilo. Linakuwa na maana gani? Lina maana yake?
Kuna maana yake kwamba maana yake ni mtu ambaye nina jali watu na pengine nikiongea jambo wanalisikiliza, na kama mzee wa hapa wasi wananifuata busara zangu.
Naambiwa ni miongoni mwa mapadri wa kwanza kabisa walioishi hapa Lupaso wanaomfahamu vizuri mzee Mkapa.
Mimi ni mzaliwa.
Mzaliwa kabisa.
Ni mzaliwa kabisa.
Safi sana.
Pale nyumbani kwake, nyumba upande wa pili tu ni jirani pale pale ndio nyumbani kapo.
Kwa hiyo tangu anakuwa Benjamin namuona.
Mimi nimemwona.
Tuambie kidogo kuhusu Benjamin Mkapa.
Mimi katika kumfahamu kwangu ni hivyo kwamba kwa kweli ni mtu ambaye anajali sana imani yake. Na kama alivyotuambia yeye mwenyewe kwamba hata baba yake alipenda Benjamin awe au padre, akishindwa padre awe mwalimu, akishindwa kabisa walimu awe daktari. Lakini basi sisi tunaona kwamba ule wito ambao baba yake alimpandikiza umeonekana kutokana na maisha yake.
Matendo. Hakuwa padre moja kwa moja, lakini matendo yake yanaakisi.
Lakini matendo yake yanahakikisha kabisa kwamba kwa kweli ni padre ndani. Na hilo limeonekana hata katika nafasi kama hivi nilivyosema padre mwenzangu kwamba kila sikukuu anahakikisha kwamba anakuwepo huku nyumbani. Sikukuu kubwa kubwa, Pasaka na Christmas anakuwepo, au kunapokuwa na matokeo mbalimbali. Kwa mfano mwaka jana, samahani, mimi nilikuwa nimesherehekea miaka 40 ya upadre wangu, na yeye baada ya kumwambia aliona hapana, lazima niende.
Kaja.
Alikuja katika maana kwamba wazo lilikuwa hilo, lakini kumbe bahati mbaya tarehe ile ile ilikuwa na msiba huko Mbinga, ambaye ni classmate wake Askofu Emmanuel Mapunda. Kwa hiyo katika nafasi hiyo mimi aliniomba samahani kwamba ndugu, nitashindwa kuhudhuria hapa na kwenda Mbinga kwa sababu yule tulisoma naye pamoja, na ilikuwa benchi hii, mimi benchi inayofuata ni Emmanuel Mapunda. Kwa hiyo hili ndugu yangu pole sana. Basi akanipa mkono na heri ya sikukuu, akaondoka. Nikamshukuru na alijali hilo. Hivyo baada ya pale basi tulikuwa tunawasiliana tu na kumwambia mambo yalikwenda vizuri, na bahati nzuri baadaye akamtuma na rafiki yake ambaye ni Filipo Magani, ambaye walikuwa nao classmate walipokuwa sehemu mbalimbali kama Ndanda wao na mmoja bwana Kambona, lakini huyu mwingine Kambona hakufika, lakini Filipo Magani alikuja hapa kwa ajili ya kumfuata huyu mwenzake katika sherehe yangu, kumwakilisha pia.
Safi sana. Kumwakilisha. Safi sana. Na nituambie kidogo kuhusu ufunguzi uliofanywa hapo mwaka 2014. Miaka 75 ile.
Ndio miaka 75 ya kuanzishwa imani ya Kikristo Katoliki huku kwetu. Hii ilianzishwa kabla yake, maana yake ilikuwa ni ufunguzi 2014.
Kwa hiyo kile kilikuwa ni kitu cha kuheshimu sana, kwamba manake toka dini imeingia hapa, kwa kweli tumepata bahati sisi, kwa sababu baada ya kuingia dini hapa tumeweza kupata mapadre wengi walioweza kufuata wito wa padre, na kulikuwa na masista wengi ambao wapo, wengine wako hai, lakini basi wengine wametutangulilia. Na kwa upande mwingine, kwa upande wa mapadre, basi tulikuwa naye mzee wetu hapa, Mzee Filipo Mrope. Alikuwa anakaa huko Mashaa, alitokea huko Mashaa, ni kilomita chache kutoka hapa, lakini baadaye alikwenda kukaa maeneo ya Chigugu Ndanda. Kwa hiyo akahesabika kwamba mtu wa jimbo la Ndanda wakati ule, na baadaye jimbo la Mtwara. Na kulikuwa na padre mwingine Fidelis Erio, naye vile vile alikuwa ni asili ya hapa, lakini baadaye akahamia sehemu za Nangoo. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni padre wa Nangoo, jimbo la Mtwara la sasa, lakini jimbo la Ndanda wakati ule. Baadaye kukatokea na wengine wengine, baba John Bosco Mrope ambaye sasa hivi ni mgonjwa lakini yupo hapa, lakini yeye naye asili yake hapa, lakini baadaye akahamia wazazi wake Makulani. Kwa hiyo baadaye tukawa tumebaki wengine sisi hapa hapa, na hivyo katika uzee sasa niliyebakia ni mimi ambaye nazungumza sasa.
Sawa sana. Okay, unaweza.
Na bahati nzuri ni kwamba mimi ndio nilikuwa padre wa kwanza kupadrishwa nyumbani. Wakati ule manake kama ni upadre tunafanyia wapi? Lukuledi. Hata kama unatoka sehemu parokia mbalimbali, lakini unapadilishwa huko. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa mimi ndio nilikuwa padre wa kwanza kupata upadre nyumbani kwake. Kwa hiyo nililala pale kwa Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, ndio padre wa kwanza kupadrishwa hapa.